Ni siku jana Jumanne wiki hii kwa huko nchini Marekani, eneo la Georgia State University ATL, Kamala Harris ni makamu wa rais kwa nchini Marekani kwa sasa, lakini anawania nafasi ya urais katika awamu inayofuatia mwishoni mwa mwaka huu 2024. So siku jana aliweza kukutana na wananchi huko ATL Georgia na kuzungumza nao, na huu ni mkutano ama kampeni ambayo imetajwa kwamba ilikuwa ni tu ghetto, hasa kutokana na matukio ambayo aliweza kuchukua nafasi. Wasanii ambao waliweza kumsindikiza katika kampeni hii ni rapper Quavo pamoja na Megan Thee Stallion ambaye aliweza kufungua event husika kwa performance ya nyimbo kadhaa kama Girls in the Hood, Body pamoja na Savage Remix, lakini pia single mpya iitwayo Mamush. Baada ya performance hii ya Megan Thee Stallion, aliweza kuambia wananchi ambao walikuwa wamehudhuria katika event husika kuwa wajitayarishe kwa mengi makubwa, na hii ni kutokana na wanaenda kuandika historia kwa kumpata rais wa kike. Quavo ambaye ATL ndio nyumbani aliweza kupata nafasi ya kumkaribisha Kamala Harris on stage na kuweza kutoa speech, lakini kabla ya hapo naye pia aliweza kuzungumza mambo kadhaa ikiwemo kushughulikia masuala ya uhalifu wa kutumia silaha za moto, tatizo ambalo limeweza kuchukua nafasi kwa muda mrefu sana kwa nchini Marekani, naye pia akiwa ni mwathirika, na hii ni kutokana na tukio la mwaka 2022 ambalo lilichukua nafasi kwa ndugu yake Takeoff ambaye aliuawa kwa kupigwa na risasi. Sasa katika maongezi yake Quavo akaeleza kwamba alipata nafasi ya kuhudhuria kwenye White House kuzungumzia masuala ya namna gani ambavyo kama serikali ya Marekani wanaweza kupambana kuzuia uhalifu ambao umekuwa ukichukua nafasi hasa kwa matumizi haya ya silaha za moto, na kuweka wazi kuwa Kamala Harris ni mtu ambaye anaweza kulishughulikia swala hili na kila kitu kuwa sawa. Sasa katika kipindi ambacho Kamala Harris alikuwa akizungumzia mambo mbalimbali kama sehemu ya ahadi juu ya kile ambacho atakifanya kama rais pale ambapo wananchi watampa nafasi, ni swala la kujenga mipaka katika eneo la kusini mwa Marekani, eneo ambalo Donald Trump katika kipindi cha uongozi wake alishindwa kufanya hivyo. Sasa katika hii speech Kamala Harris akaquote yale maneno ambayo ama verse au chorus ambazo alizitumia rapper Quavo kwa mwaka 2018 kupitia single ya Walk It Like I Talk It, na hapa Kamala Harris akasema kwamba Donald Trump katika uongozi wake kuna baadhi ya mambo ambayo alishindwa kuyafanya ikiwemo swala la boda, na kama rafiki yangu ambavyo alisema akamtaja kabisa Quavo ya kuwa Trump ameshindwa ku walk it like he talks it, yani kwamba vile vitu ambavyo alivizungumza kama sehemu ya ahadi alishindwa kuvitekeleza. So hii unaona ni kwa namna gani ambavyo ukaribu wa Quavo na Kamala Harris ni mkubwa mpaka kufuatilia hata nyimbo za hip hop. Lakini sio hivyo tu, hii event kuweza kuchukua nafasi kabla hata ya kwanza kwa hizi speech performance, nyimbo nyingi ambazo zilikuwa zikipigwa hapo zilikuwa ni za hip hop, na hata hii single ya Walk It Talk It ya Migos pamoja na Drake iliweza kupewa nafasi kwa kurudiwa rudiwa kupigwa mara kadhaa. Nataka kusikia hiki ambacho alikifanya Kamala Harris kwa kuzungumzia chorus hii ya single ya Migos. Hii hapa ni SnS Management.
Donald Trump, on the other hand, has been talking a big game about securing our border, but he does not walk the walk. Or as my friend Quavo would say, he does not walk it like he talks it. Where's Quavo? So look, our administration worked on the most significant border security bill in decades. Some of the most conservative Republicans in Washington, D.C. supported the bill. Even the Border Patrol endorsed it.